Iko full kabisa.
Kilichotokea leo uwanjani ulikitegemea kwa asilimia ngapi?
Sijakitegemea kwa asilimia, naweza nikasema zero zero distance kabisa, ni kwa sababu timu yangu jinsi ilivyo na kilichotokea uwanjani ni kitu kama vya maajabu ambavyo vinaendelea kwenye klabu yangu. Yeah.
Simba unadhani itaichukua muda gani kukaa sawa kwenye hali yake mashabiki wa Simba mlioizoea?
Simba kukaa sawa kwa hali yake ambayo tuliozoea ni kufanya vizuri. Inapofanya vizuri basi naamini kila mashabiki watajua kama timu imekaa sawa.
Swali langu, itaichukua Simba muda gani unavyodhani?
Kuchukua muda ni kwamba Simba inapopata matokeo, hata kama kesho tutacheza game Simba ikapata matokeo mazuri, basi watu watarudi katika hali ya morali na mashabiki watarudi katika amani kabisa. Hiyo ndo
Lakini nini shida? Ni kama mashabiki wa Simba hawana furaha tena na Simba yao. Unadhani ni nini shida? Shida iko wapi? Kwa nini timu yako haipati matokeo?
kutokana na ushindi ambao tunaopata. Ukiangalia kwanza game juzi tunatoka kufungwa na Yanga, leo tena tunakuja tunatoa suluhu. Kwa hiyo kiundani lazima utakuwa unaumia shabiki, kwa sababu shabiki raha yake siku zote ni kukuta timu inapata pointi 3 ama inapata ushindi. Hiyo ndio pointi kubwa ya shabiki. Masuala ya suluhu, masuala ya kufunga, shabiki yeye hatambui hilo. Kwa hiyo maumivu yapo, tumetoka kufungwa goli 5, leo tena tuitegemea tutapata ushindi, tunakuja tunatoa suluhu. Lakini yote kwa yote ndo mpira, kwa sababu mpira matokeo haya yote lazima ukutane nayo kama ni timu, lazima uyakute kwenye timu yako. Yeah.
Kwenye mchezo wa dabi kocha aliamua kumwanzisha Aishi Manula ambaye alikuwa ametoka kwenye majeraha. Leo amedaka Ayubu. Mechi zilizopita kocha alikuwa anamtumia Ali Salim. Unavyodhani kwenye dirisha dogo timu yako inahitaji kumwongeza goalkeeper mwingine ama hawa watatu wanatosha?
Kama kuna nafasi ya goalkeeper mwingine anaweza akaja, lakini magolikipa mimi kwa wale naona wanatosha, kwa sababu magolikipa karibia 4 wapo Simba na soma goalkeeper wabaya. Aishi Manula kwenye game ya Yanga na hisi ilikuwa ni pressure labda ya mechi sengine, kwa sababu alikuwa hajacheza muda mrefu, injury labda sengine imemsababisha, na kutokana na ukubwa wa ile mechi yakatokea yaliyotokea, lakini hakuna goalkeeper mbaya kati ya Aishi Manula, Ali Salim, hata Ayubu. Yeah.
Mashabiki wanauongelea sana uongozi kujiuzulu. Mashabiki wengi naongea nao, kila mtu anasema baadhi ya viongozi akiwataja kwa majina angependa ang'atuke. Wewe kwa maoni yako ili ikoje? Kuna mtu kwenye uongozi wa Simba ungependa atoke ama unafurahishwa na uongozi wa klabu yako?
Mimi binafsi kusema ukweli, yani ya moyoni, sijui mambo ya ndani zaidi kwamba kuna shida gani ama kuna tatizo gani. Mimi nachoangalia tu timu ina performance vipi. Kwa hiyo masuala ya uongozi ni deep zaidi, mimi binafsi siyajui na wala siwezi kuyaongelea kwa sababu sijui kuna shida gani au kuna tatizo gani kwa uongozi, kwa sababu kama ni wachezaji wanaocheza ndo wale wale wa siku zote na timu matokeo inapata ni yale yale. Kwa hiyo kama kuna matatizo kweli ya uongozi, kuna mashabiki ambao wameyaona, basi tutaungana nao, lakini mimi binafsi siyajui ya ndani zaidi.
Baada ya hapa mna klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi. Unavyodhani nini kifanyike kwa klabu yako ili kuirejesha Simba ile ya klabu bingwa, Simba ile ambayo tushazoea kwenye hatua ya makundi haiwazi, labda kwenye hatua ya robo finali kutafuta nusu finali? Unadhani nini kifanyike mnapoenda kucheza hatua ya makundi?
Kikubwa wachezaji wajitume na waongeze morali ili warudishe imani kwa mashabiki, maana mpaka dakika hii mashabiki hawana imani na wachezaji, na ndio maana imekuja inatupiwa lawama kwa viongozi kutokana na Simba ambayo tulioizoea mwanzo na Simba iliyokuwa sasa hivi ni vitu viwili tofauti, yani kwamba sasa hivi tunacheza mpira mmoja mgumu sana. Kwa hiyo labda katika hao makocha walioteuliwa sasa hivi labda huenda wakaibadilisha, tuwape nguvu, tuangalie nini kitachokuja kutokea mbele, na kama itakuwa jambo limeenda tofauti, basi uongozi pia una mamlaka wa kubadilisha tena makocha.
Okay.